Changamoto kwenye maeneo yetu, na nimemwona hapa hajazungumza kwamba kuna muujiza. Yeye sio sidhani kama ni askofu wa miujiza, anataka watu wafanye kazi, maana imeandikwa katika Biblia, asiyefanya kazi na asile. Sasa kama usipokula, maana yake ufe, si ndio? Kwa hiyo asiyefanya kazi na afe, ndio maana yake tafsiri. Kwa hiyo kufanya kazi ndio uhai wako. Ukifanya kazi ndio heshima yako. Ukizalisha, kwa sababu kama mtu hawezi kufanya kazi akawa na chakula cha nyumbani kwake kinachotosheleza yeye na familia yake, ana uwezo wa kutoa sadaka? Hawezi. Ni naye anaenda kanisani pale, anakaa viti vya nyuma, akimaliza kuchukua baraka anaondoka. Akiambiwa zaka, anene njiwa. Akiambiwa si una sadaka, si ile, anene njiwa. Yaani mimi maskini. Mungu hakuumba watu maskini. Mungu ametuumba wote matajiri, ni vile tu unavyotakiwa kutumia vipaji vyako na fursa ulionayo. Kwa hiyo hili kanisa liweze kukomboka hili, lazima tukomboe kwanza sisi nafsi zetu na familia zetu. Sasa ndio tuje kutoa sadaka. Kwa hiyo kufanya kazi hakuna changamoto, ili tuweze kumsaidia baba askofu wetu mpya katika mtizamo wake.
Umesema kuwa serikali na kanisa inashirikiana kwa mkoa wetu, lakini naomba niseme jambo moja kwa mkoa wa Dodoma ambao Mheshimiwa Rais wetu amelifanya la kuhakikisha anaimarisha kilimo, na tunajua mkoa wa Dodoma asilimia 72 ya wananchi wa Dodoma wanategemea kilimo, na hapa nilipo Mpwapwa nafikiri asilimia zaidi ya hiyo wanategemea kilimo. Mheshimiwa Rais amedhamiria kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo ili aguse kundi kubwa la Watanzania ambao wanategemea kilimo. Kwanza ametoa mbolea ya ruzuku ambayo miaka 6 ilikuwa haijatolewa. Kwa mara ya kwanza ameitoa. Sasa nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma kutumia fursa hiyo. Mbolea imeshuka bei kutoka 100,000, 120,000 hadi 70,000 na 60. Kwa hiyo wale wanaolima watumie vizuri fursa, lakini ana mipango mikubwa ya kufanya kilimo cha pamoja kwa ajili ya kuimarisha kilimo na vitu vingine.
Reverend George, naingia katika huduma hii ukiwa mwanadamu mwenye uwezo na mapungufu aliyokupa Mungu. Yako mambo mengi ya kutazama hapa. Kumbuka, hukujiumba, hukujiita, hukujichagua. Hivyo basi, katika hatua zako zote mtazame Yesu Kristo mwenye kanisa lake, naye atakuimarisha. Jitahidi siku zote kutotafuta sifa kwa yeyote, huna haja nazo. Akikusifu Bwana inakutosha sana. Ingawa sio dhambi kuwa na marafiki na ndugu, kumbuka umeitwa wewe kama wewe, na kwa hiyo usitake ufanye kila jambo kulingana na marafiki wanavyokushauri wala ndugu wanavyokushauri. Uaskofu sio cheo cha undugu wala sio cheo cha urafiki, bali ni huduma ya Bwana Yesu Kristo.